Juu yake akasema, "Mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Eh.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako."
Eh. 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 Na uzao wako. Hiyo ni verse 13.
13.
Luka 16.
16 inasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, "Kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua."
Mm. Eh. Ehe. Ehe.
Naye akaogopa akasema, "Mahali hapa panatisha kama nini!
Ehe. Eh. Ehe. Akapaita
Bila shaka ni nyumba ya Mungu, na hapo ndipo lango la mbinguni.
Ehe. The house,
The gate.
Okay.
God and the gate of heaven.
the house of God. Alafu ndio lango, the gate of heaven, sivyo?
Yeah.
The gate of heaven. The gate of heaven. Ehe, akapaita Bethel, sivyo? Bethel. Kumaanisha a house of God. Sawa.
Verse 11, verse 19.
Verse 19. Fika hapo. Who is the ladder? John 1 verse
Jesus.
Christ. John 1:50.
Verse
1.
51.
John 1:51.
51.
Yeah.
Christ is the ladder. Sivyo?
Yes.
Aya, na hii ladder, it is from heaven to earth.
Yeah.
Now, angels ascending and descending. Alafu tunaambiwa it is the house of God.
God.
The ladder is from earth to heaven.
From earth to heaven. Now, alafu tunaambiwa Jacob akasema kuna the house of God in that context, sio? Who is the house of God? John 2 verse 19, tusomee haraka haraka.
Yesu akajibu akawaambia, "Livunjeni hekalu hili,
Livunjeni hekalu hili,
nami katika siku 3 nitalisimamisha."
nami katika siku tatu nitalisimamisha. So, according to context ya John 2 verse 19, kwa hebu anza 18.
18.
18.
Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, "Ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya?" Yesu akajibu akawaambia, "Livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha."
Nitalisimamisha.
Basi Wayahudi wakasema, "Hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46,
Na sita.
nawe utalisimamisha katika siku 3?"
So in reality, Christ is the house of God. Tuko pamoja?
Yeah.
Now, tuendelee vizuri.
Verse 21.
Verse 21.
Lakini yeye alinena habari za hekalu na mwili wake.
Hekalu la mwili wake.
Mwili wake
So kwa hivyo Christ, Yesu ndiye hekalu la Mungu, the house of God.
la Mungu.
Now, the gate of heaven. Who is the gate of heaven? Hii ni John 10 verse what?
John 10.
Tutafutiwe. Kristo ndiye lango.
Nini?
7 inasema, basi Yesu aliwaambia tena, "Amin, amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo."
Eh? Eh. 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 So ni verse 4, verse 7.
Verse 9. Verse 7, verse 9, verse 9.
Huh?
After verse 9.
Verse 7 to 9, sivyo? So Christ is the gate of heaven.
Heaven.
Tuko pamoja?
Yeah.
Now, tunaambiwa kuna kitu ambayo tumeruka. Kuna kitu ambayo tunaruka, eh?
Yeah.
Sijui kama ni hii ambayo nimefikiria.
Hao wanapanda na
Ndio, nimeziruka kwa makusudi, tunarudi hapo.
Okay.
Na tunarudi hapo. Kuna kitu ambayo tumeruka, ndio sasa ita unlock hivi vizuri. Yakobo alichukua mawe
Hiyo.
akapanga, sivyo?
Yeah.
Huko Genesis, hebu turudi Genesis. Alichukua mawe akapanga, akalalia kama pillow, sivyo?
Yeah.
Yes.
Kwa hivyo tuko na stones. Alafu alipoamuka, vile aliposhangaa alimwagia mafuta, oil, sivyo? Now ni First Peter what? 2 verse
Verse 5.
2:5.
Ye are the living, living stones.
Anza verse 4. First Peter First Peter 2.
Hiyo ni mafuta ama ni ya mawe?
Eh?
Hiyo ni ya mawe.
Hii ni ya mawe.
Ah.
2 verse 4. 5.
2 5 5 5.
Hebu soma hiyo 5.
Hiyo.
5. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Kwa hivyo we are stones.
mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Mtakatifu, Verse 5.
5 ndio hiyo.
Ndio.
4, anza 4.
Anza.
Nianza 4. Mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
So Christ in the book of Ephesians anaitwa a chief cornerstone. Cornerstone. Cornerstone ni gani? A chief cornerstone. Wale ambao tunajenga. Si mawe tunachukua kabiro pale. Na tunachukua kabiro ingine pale mwisho.
Yeah.
So hizi zingine zinakujaga zikiingia na kabiro ya hii ya ile.
Ya hiyo.
Kwa hivyo Yesu ndiye jiwe kula pembeni, the chief cornerstone. Sisi kama waumini ndio mawe ambayo tunapangwa. Correct? Kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Sisi kama waumini ndio mawe ambayo tunafanya nini?
Tunapangwa.
Tunapangwa. Now, sasa tunakuja kwa angels. Tunaambiwa hebu soma context ya John 1, soma hii John 1 verse 51.
John 1:51 anasema
Ehe.
Akawaambia, amini, nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Akawaambia, Sikia, mtaziona mbingu zimefunguka,
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya
malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adam.
mwana wa Adamu.
Asanti. So the heavens shall be open and the angels of God shall ascend and descend upon the Son of God, Son of Man.
God.
Beautiful. Ukisoma Matthew chapter 3 verse 6, Mark chapter 1 verse 10, wakati Kristo aliposhuka akibatizwa, mbingu zilifunguka. The descending of the Son of Man, the Son of God hapa duniani, heaven ilifunguka kwa ajili yetu. Now, what is the real context ya descending and ascending upon a Son of Man? Kwanza nisomee Romans chapter 6, wacha tuanze hapa. Romans chapter 6 verse 1.
Nasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Mmebatizwa ni verse 2.
1.
Verse 1. Ehe, soma.
2. Hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Baptism.
3.
Verse 3.
Verse 3, ehe.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Ati we are baptized in Christ.
tulibatizwa katika mauti yake?
Tulibatizwa katika mauti yake,
Basi tulizikwa
tukazikwa pamoja na Kristo. Mark that context. Tulibatizwa na tukazikwa pamoja na nani? Na Kristo Yesu. Aya, enda the book of Ephesians chapter 2 verse, wacha niangalie. Verse 5, verse 4.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
Verse, sawa.
Lakini 5.
Anza 5 nzuri.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo.
Ngoja. Tumeona kupitia baptism tunakufa na tunafufuka pamoja na nani? Na Kristo. Endelea.
Alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Kwa neema. Verse 6.
Verse 6 anasema atakufufua pamoja naye,
Atatufufua pamoja naye,
atatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
atatuketisha pamoja. Mark that point. Ngoja.
Nisomee na Kizungu ndio nitoe point vizuri.
Inasema, and hath raised us up together.
Verse 4.
Verse 4.
Verse 4.
But God, who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us, even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ.
In sin. Ngoja, hath quickened us together with Ngoja, the angels are ascending and descending upon who?
Christ.
Christ.
Christ. Upon ndiye nani? The ladder. Tuko pamoja?
Yeah.
Christ being the ladder. Kuna mwenye amepotea? Christ being the ladder, the angels are descending upon Christ.
Christ.
Haya, Paulo anatuambia tuliokufa ndani ya Kristo tumefufuliwa. Endelea, ndio point itoke vizuri.
By grace ye are saved. 6. And hath raised us up together
And hath raised us up together
and made us sit together in heavenly places
and has made us sit together in heavenly places In Christ Jesus.
in Christ.
Who are these?
The believers.
Ambao tumedescend down with Christ na tumeascend
The believers.
with Christ.
The saints.
Who are these? The saints. Tuko pamoja? So the context ya angels in the ladder is based upon church, saints ambao wana descend na Christ na wanafufuka na Christ, wanakaa naye in heavenly places. That is the real context.
Asante mtumishi. Sijaondoa kidole yangu katika hiyo Mwanzo 28 na mstari wa 12 na 13. Hilo jambo limenishangaza kwa maana nimeona hilo kwa picha ingine ambayo sijawahi kuiona, ya kwamba tunaambiwa hapa ya kwamba tena tazama na malaika 12 inasema tena hapo katikati, tena tazama na malaika wa Mungu wakipanda na kushuka. Hatunaambiwa malaika wa Mungu wanashuka na kupanda.
Wakipanda na kushuka.
Kwa hivyo ni kumaanisha kama hiyo ndio context hii sasa ambayo tunayo, unaona ile ingine tuliyokuwa nayo zamani ilikuwa ni ya malaika, the celestial.
The celestial beings.
Sasa hao malaika wanapanda, kwa hivyo mahali wanatoka si kule, wanatoka hapa, wanapanda na wanashuka.
Hapa. Wanapanda. Yes.
Tena ngazi haianzi kule. Maandiko yanasema ngazi kipande chake kiko hapa, ncha yake inafika wapi?
Ardhi. Hallelujah. Praise God. Amen.
Si wanapanda
So awesome. Very beautiful. Very beautiful. The real context ya Jacob's ladder in kwa Genesis chapter 8, it's upon believers. So we are the angels. Sisi ndio malaika, the saints ambao tuna descend na tuna ascend upon Christ. Are we together? Now, angels, sasa hii by the way.
Lakini sisi hatudescend.
Eh?
To descend.
Hii haisimamii binadamu tu, sababu hawa malaika wanapanda na wanashuka kwa kazi yao ya ministration hapa duniani. Hakuna believer anaenda na arudi anarudi.
Nani anaweza summarize kwa Ella vizuri? In short.
I think anasema this that the first application kuna ile kuna ile yenye hatuwezi ondoa ya ministration of angels ambao pia walikuwa wanahudumia Kristo na pia wanahudumia
Ya celestial. Ya celestial. Na wakati alipokuwa.
Hata hivi sasa
na wakati wote na wakati wote hata wakati wa sasa kuna ile ministration of angels.
Eh. Nayo. It's true iko.
But sasa kama vile ulituwekea application, there is another application pia ya even the terrestrial The saints, njia ya kwenda ni kupitia Kristo.
The saints. Kristo.
So that second application yake ambayo sasa ndio hiyo sasa tumeona kwa Ephesians
Ya. Ephesians chapter 2.
Chapter 2. But sasa hii pia nayo haiondoi ile haiondoi ile ya literal angels, kwa pia through Kristo ndio pia na hao malaika wanapata njia ya kutuhudumia.
Wana minister. Very true. But it's
But sasa see, it is through Christ they minister to us through Christ the ladder.
through Christ. Now, kabisa. So
And another point,
Hiyo ya Genesis 28 verse 12 inalenga celestial Hailengi humanity ama human beings. Ukisoma hiyo PP inaweka wazi, PP 184.2 anasema, had he not with his own merits bridged the gulf that sin had made, the ministering angels could have held no communion with fallen man. Kwa hivyo hawa malaika hawa hakuna human, sio hakuna wanadamu hapo, lakini hapa application ya hii inalenga celestial ama ministering angels.
Kimathi.
Mimi kama mimi nimepotea kabisa, sijaelewa hiyo lesson kabisa. Kuna vitu umeweka hata vinanishinda kufafanua juu number one, wakati umesema hakuna mtu ako katikati, already tunaona wakati Mungu mwenyewe anapea anatwika Kristo jukumu, inaoneshana kuna mtu ako katikati, Kristo ako katikati ya mwenye dhambi na mwanadamu na Mungu. Hiyo ndiyo pasia sasa, hii ndio tunapitia kwa Yesu ili tufike kwa Baba. Kumbe tukisema hakuna basi tunakosea, inaonyeshana damu ya Yesu Kristo haina maana, unaweza enda kwa Mungu direct.
Hujanielewa.
Sasa nielezee sasa vile naelewa.
Hata venye umeelezea hivyo hujanielewa.
Sasa kidogo. Ni point ile ulisema hakuna katikati, ukaleta ukaanza kuleta hii. Na tukisema kwa kazi zote, tukitafuta quotation, tutatafuta quotation zote, niseme Kristo, zingine zote ziseme ni Mungu, zingine zote ziseme.
Uko nje.
Lakini ni hii, kila kitu na kazi yake. Kristo ako na kazi yake, malaika ako na kazi yake, na Mungu naye ako na kazi yake, na mwanadamu ako na kazi yake.
Yake.
Kumbe tunafaa kuweka kila kitu nafasi yake. Sijui ni vile masaa naona imeenda sana. Kama itakuwa saa ingine tupate nafasi, tutaulizana hiyo maswali juu kila kitu kinafaa kuwa nafasi yake, juu malaika ako na kazi kubwa sana kwetu, kwa sababu dhambi tuko na kila mtu ako na malaika wa na anaandika kila mtu dhambi zake.
Kimathi. Miss. Sawa, juu ya time.
Na sisi
Sawa, alafu nikuje kwa Jadiel.
Yeah, sioni kama mmepitana sana na Kimanzi. By the way, mmeelewana tu kidogo tu ndo mmeachana, kwa hivyo hamjamwacha nyuma sana. Lakini kitu nilikuwa nataka kusema ni in support of kenye Jadiel anasema. Unajua in the context ya Genesis 28:12, unaona haisemi descending and ascending, inasema ascending and descending. Unanielewa? Ni kumaanisha kwanza utabatizwa ndio sasa upelekwe heavenly places. So which means in that case Genesis 28:12 ilistahili kusema descending and ascending, lakini ukiangalia vile inasema, inasema ascending and descending. Unanielewa?
in whichever way,
Ascending and descending, which means
Yaani kutumwa na kurudi.
in whichever way inaanzia, context being that wanapanda na wanashuka ni malaika.
Hawa ni malaika.
ni malaika.
Pale tukubali hii haina ya
Kanisa.
Hii ingine ya
application.
Hii haina the application.
hii yetu ya kuwa in heavenly places, si kuwa tunapanda mbinguni. As we believe we and Christ is in us, we sit in heavenly places. Nikiwa hapa niko pale, mawazo yangu iko pale Yesu wako, na ile kazi inaendelea pale inaendesana naye.
Kabisa. Nayo.
I sit
Okay, sawa. Nawaelewa vizuri kabisa. In PP context inaweka celestial beings, sivyo? But mimi kile ambacho niko against nacho ni kuconfine Genesis chapter 28 kuteremka chini, celestial beings peke yao ndio wana ascend na kudescend, kwamba hiyo movement ndio inatuletea nini? Roho Mtakatifu. Sijui kama tunapatana. Hiyo movement ndio inatuletea nini? Roho Mtakatifu. But the way flow venye tunaenda nayo, that movement ya celestial being si hiyo inatuletea Roho Mtakatifu. Kuna that ministration of angels ambayo iko sawa, sikatai, ya celestial beings wa mbinguni, but kuna another being, kuna another angels ambao ni terrestrial beings ambao wako in the movement with Christ, upon Christ, wakimove,
Wakipanda.
wakipanda na kushuka upon Christ himself. In this context, hebu kwanza nisomee Revelation 1 verse 6, if I'm not wrong. 6 ama 16.
Pia mwalimu ukisoma, kama nitapata nafasi kidogo, kwa hiyo brother Kimathi anauliza yenye umeguza ya kusema
Was in once day.
Mtu.
in between us ni hivyo sasa unasema the ministration of angels inatoa nafasi ya Christ in us by his spirit, kwa roho, yani hatuwezi kupokea roho direct from the source Christ.
In us. Bas. From the source Christ.
Ni lazima kukue na mtu katikati
Na mtu katikati.
Atatumwa.
ambaye sasa huyo ndio malaika, ndiye he takes from God the spirit anatuletea.
Anatuletea.
So we partake the spirit from angels.
Bas. Na at the same same time kuna wao pia wamejenga another God the Spirit hapo katikati between us and Christ, kwamba huyu a person, this being ndio ina interact na sisi na Kristo.
Christ.
Hata hao ni one thing na wale ambao wanafunza ministration of angels. If kama tutatengeneza pia another being ambayo ina interact na sisi, ati mtu roho anakuja anatembea ndiye ana interact na sisi, pia hiyo haina tofauti na the doctrine of Antichrist. Sijui kama tunaelewana Kimathi sasa.
Sasa mimi najua kile unaelewa unasema hapo, sielewi juu kwa sababu number one, John yule anamuonyesha ni malaika. John kwanza tumesoma pale, sijui kama unakumbuka kusoma hiyo quotation. Malaika anatoka anakuja anamwambia we John, usifanye nini?
Wacha.
Usipige magoti.
Niabudu.
Ndio. Ni nani huyo? Ni Mungu.
Mm?
Huyo John.
Kumbe kuna yule ametumwa kwa John ili ampelekee ujumbe.
Ni malaika.
Ya, huyo John.
Sasa swali ni moja.
Hiyo ujumbe.
Ni Mungu amekuja yeye mwenyewe.
Okay, amemletea ujumbe ama
Ah, huyo ni malaika, ni messenger.
Huyo ni messenger.
Huyo ni messenger.
amemletea spirit?
Amebebea John roho, amemletea.
Amemletea ujumbe ama amemletea the spirit?
Kiingia kwa roho, spirit roho ni tofauti. Unajua tunataka kuchanganya. Usichanganye. Changanya juu hapo ndio watu wanachanganya, wanaingia wanaharibu kila kitu.
Wacha tu break hizi vitu. Wacha tu sawa, wacha tu break hizi.
Tafadhali twende moja kwa moja.
Si ni John, si ni angel ana interact na John. Amemletea roho.
Mwalimu.
Ujumbe.
Amekuja kumuonyesha maono.
Ujumbe anamletea.
Ujumbe anamletea.
Ameleta ujumbe.
Kwa hivyo John already is a man filled with the
Amemuonyesha maono.
Spirit already
Holy Spirit. Already ako filled with spirit.
Yes.
Hata kama ana interact na angel anampea ujumbe.
na angel.
Kwa pamoja. So mimi shida yangu ni another being creature inawekwa hapa katikati yenye sasa ndio inabeba roho inaletea maamini. Sijui kama tunapatana.
Sasa you mean there is no Holy Spirit?
Yeah?
Ni simple. You mean there is no Holy Spirit?
Holy Spirit iko. It is the spirit of Christ and the spirit of the Father.
Ni hao hajaelewa kitu hapa.
Labda mwalimu, kuna kitu hajaelewa. Kuna kitu mwalimu, unaweka ndani, unajaribu kutoa wenye wanajua, okay, wenye wanakufuatilia ama wenye wanajua chenye unafundisha ndio wanajua. Lakini sasa hapa kuna sijui kama utaelezea wewe chenye ulikuwa unafundisha kuhusu malaika kubeba roho.
Kubeba. That is the context.
Yeah.
Yeah. That is the context.
Sasa waelewe hivyo.
Kagonda.
Ni kweli unaweza fanya wengine tupotee kabisa, lakini kwangu sijapotea, ilhali mimi nashikanisha pahali napitia, lakini ndio wengine tusichanganyikiwe tu, kuna vitu mbili hapa. Kuna ule nani Kimathi pahali haelewi, kuna yani roho anatoka kwa Mungu akipitia kwa kitu
Ama kwa malaika.
Kwani kwa kitu.
ndio akuje. Haya, kuna malaika ambaye anakuja. Sasa kuna vitu mbili hapo unafaa ufafanue. Kama unapitia kwa laini ya malaika, upite kwa malaika.
Hiyo sasa ndio tunatoka.
Sasa uweke vizuri hapo. Yeah.
Sasa mimi nikitaka kuongezea ama kusaidia hapa mahali kuna mahali wengine wanapotelea. Yani mahali tuseme slide ule. Yeye ana ama mahali amepotea ni hapa. Malaika ametumwa kupeana nini?
Ujumbe kwa Yohana.
Ujumbe. Lakini malaika hajatumwa kubeba roho kukuletea.
Roho hiyo.
Sasa hapo yani unajua umeingia umeingia ndani ndio hapo.
That hiyo ndio tofauti. Bas. John is already filled with the Spirit.
Kwa maana Yohana ako na roho yake.
Mzee kuna kitu mzee alikuwa anasema.
Na kabla Dalia pia afika hapo, tunasema hapo ndio tupotelea.
Nafasi roho alikuwa na umesema kuna roho wa Kristo na Mungu. Kwani roho ni wangapi?
Roho ni moja.
Roho ni mmoja.
Roho ni mmoja.
Kwani kuna roho wa Kristo na wa Mungu?
Ndio huyo
Roho ni
Huyo huyo.
Ndio huyo tu.
mmoja, huyo mmoja.
roho moja.
The spirit in Christ is the same same spirit in the Father.
Ile utajiri na urithi Kristo alirithi roho wa Mungu kikamilifu, ndio kukawa the Godhead dwelleth in Christ.
Bila kipimo.
Inamaanisha hakuna roho personality?
Ati hakuna roho personality. Unaona roho kusimama pale?
Hakuna. Hakuna roho personality, hakuna.
Pia hakuna kitu kama hiyo.
Basi kama hakuna roho personality,
Hakuna kiumbe inaitwa roho.
Hakuna kiumbe inaitwa roho. In short.
Ni roho wa Mungu na ni roho wa Yesu.
Ni maisha ya Mungu, mawazo yake, nguvu yake, utukufu wake.
The spirit is the spirit of God and the spirit of Christ.
That is spirit of God is God himself.
Yeah.
Bas, in simple terms.
Ni kama roho yako na wewe mwenyewe.
Eh?
Na mimi nikisema kuna yeye personality,
Unajua hapa
Iko maandiko.
Hebu mzee alikuwa na
Unatuonyesha na maandiko.
mzee alikuwa anataka kusema kitu.
kuelewa kuko tofauti, kwa sababu hata vile tulianza kuhusu Yesu come in flesh, tuliongeza pale S yenye haiko, tukaandika he comes in the flesh. Hii scripture inasema Christ is come
Is.
in the flesh, meaning past and the present tense, sio ile kuongeza continuous. Unaona? Kuongeza ingine continuous.
Is come, is come ni is a present tense.
Yeah, lakini ulisikia
Is come.
Hebu niulize.
Is come is present.
tuliongeza continuous yenye haiko kwa scripture.
Okay, sawa.
Present
So
Wacha niulize.
continuous tense. Ni present continuous tense.
Wacha niulize mzee.
hakuna continuous juu
Wacha nikuulize swali. Leo tuko tarehe ngapi? 27, sio?
Yeah.
If leo tulale 2030, wale ambao watakuwa nasoma hiyo fungu wataisoma aje?
nasoma hivyo.
Utaisoma present.
Wataisoma in their present.
In their present.
Kwa hivyo it's a present continuous tense.
Lakini applicable yake ni Yesu kuja kama binadamu. Flesh
Si,
ni mwili wa mtu, sio ya Yesu. Yesu amechukua mwili akaja duniani.
ni mwili wa mtu.
Haya, Elda.
That is the context.
Lakini inaweza maanisha Yesu kuja na kukaa ndani ya mwili.
Ndio hiyo context
Wacha tuweke context ya hiyo.
Kukaa ndani ya mwili, anakaa in form of spirit,
ni ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa.
si flesh.
Ndio hiyo sasa.
Sasa ndio hiyo.
Si ndio hiyo sasa?
Lakini ile ya come in the flesh
Sasa ndio hiyo.
Ngoja. Ndio hiyo sasa.
inazungumzia ile incarnation.
Verse 1, verse 1, verse 1 John anasema aje?
Naona? So Holy Spirit naye is a separate entity.
A separate entity.
Hatuwezi sema ati Mungu ndiye roho, Yesu ndiye roho.
Haya, kidogo. Elda, nisomee.
They are three.
Haya, ya pili, nisomee hiyo verse 1.
Hiyo ni Trinity.
First John 4 verse 1.
Ni mwalimu wao.
Hiyo ni Trinity.
Beloved, believe not every spirit, but try the spirit whether they are of God.
Haya, sawa. Acha nikuulize swali. Umesema spirit ni kiumbe kando, si ndio?
Huyu ni mwalimu.
Hata Yesu ito kiumbe.
Labda mwalimu, labda
Ni kama vile Yesu hawezi itwa kiumbe.
Nataka tuendanishe na yeye.
point of interruption, labda kwanza, kwa sababu labda hatukuwa tumeingia kwa doctrine ya Godhead ambayo saa hii hatuwezi deal nayo. Iwe ya wakati mwingine. Labda uconclude kwa lesson, kwa sababu sasa hiyo tukisema ni kuingia hatuwezi.
Itakuwa tuwezi.
Shida okay, shida yenye
Haita.
Nataka kidogo, nataka ni reaffirm context ya verse 3 kwa mzee.
iko ni maswali nauliza.
Ndio nataka anasema John anasema, nisomee hiyo verse 1.
Beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God.
Try every spirit whether they are of God.
Kuna watu wanasema matengenezo lakini ni utatu. Kuna watu kuna matengenezo
Kwa hivyo John anatuambia tujaribu
Kila roho.
na ni utatu.
Hiyo moja.
kila roho.
Yeah.
Tutatafuta roho mahali tuanze kuijaribu.
Mwenye atakuja tumtest.
Ni mwenye atakuja tumtest. Kwa hivyo huyo mwenye atakuja, roho ambayo iko ndani yake ndio tuna test.
Person, kiumbe. Kwa sababu hapo chini anasema kwa maana manabii wengi wamekwisha.
Si kiumbe peke yake, roho anaweza hata nena. So hata ukinenewa usiamini tu ni Mungu ameongea. Kwanza thibitisha.
Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Hivyo sio lazima tuone kiumbe.
Sawa, tuendelee na verse. Tuendelee na verse.
Kiswahili, Kiingereza.
Because many false prophets are gone out into the world.
Wacha. Kwa hivyo hii testing ya hii spirit tuna test watu akina nani? Sauti ama watu?
Yeyote.
Kulingana na verse, context venye tunateremka.
Tuna test roho. Na roho akona roho si lazima awe ni mtu
Na wenye tuna test ni akina nani?
Prophets.
amekuja. Tuna test wote. Vyovyote vile.
Sawa. Okay. Now, time yangu imebakisha dakika ngapi?
Unaona?
Imeisha.
Kuna ile comment na comment
Time yako imebakisha dakika 2, dakika 2.
hata haihusiani na hii, lakini ni kwamba kuna hatari iko tunapoona kuna fundisho liko pale la uongo, tunapolitoroka, hiyo ni kawaida kujaribu. Ukilitoroka unaweza tena angukia kwa fundisho lingine pia linaelezewa pande ile la uongo.
Uongo.
Kuna ukweli unaweza kuwa ulikuwa pale kwa ile doctrine ilikuwa ya uongo. Sasa kuna vile unaweza kataa hiyo ukweli ambao ulikuwa ndani ya ile doctrine kwa sababu uliona uongo hapo.
Ingie
Sasa hii ndio point na hii ndio Mungu anatushauri. Second Timothy chapter 2:15 anasema kwamba tuwe workmen that are not ashamed, rightly
Zaidi.
divided truth.
dividing the word of truth. Alafu Wathesalonike wa kwanza chapter 5 anasema kwamba prove all things, hold fast that which is good.
Hold good.
Unaona hii doctrine ya ministration of angels iko na shida nyingi, hata wale wanaieneza wanabeba pamoja na maerrors nyingi, lakini pia kuna wakati roho analetwa na malaika.
Lakini kwa
Kuna ukweli kama hiyo iko imejificha hapo, ambayo ni ukweli ambayo imefichwa katika uongo huo mwingi.
Na ni ukweli.
Sasa ni vizuri, na hivyo mimi nimeomba Mungu na naomba Mungu anisaidie hizi doctrines ama hizi misimamo naona watu wakisimama nazo huko nje, tujaribu kukusanya kweli zote. Unaona hata kwa Trinity doctrine kuna kweli unaweza kukusanya huko, uzibebe, uzisimamishe, uziweke in the right context. Kwa non-Trinitarians kuna the same same same, na hiyo ndio itasaidia. Ukisoma kitabu hiyo cha Revelation 18 anasema kwamba latter rain ni gathering the fragments of light.
Fragments of light. Yeah.
Kwa kila kikundi tuwe tayari to prove every doctrine, to prove, na tukiona hapa kuna kaukweli tusikakatae, sababu inabebwa na watu ambao wako na maerrors nyingi, lakini hiyo inahitaji mtu ambaye sasa amekomaa kiroho.
The source of truth.
Asante.
Asante. Nilianza na kusema ninamalizia.
Nikimalizia, kuna kitu ulikuwa mtumishi alikuwa anasema, sasa alikuwa anasema tujaribu zile roho zote. Tunaambiwa siku za mwisho, Biblia inasema siku za mwisho shetani atachukua mili ya waliokufa na wakuje wakisema wamefufuliwa na Kristo. Kumbe lakini kile tunaweza wapima nayo, wanasema wao wamefufuliwa na Kristo na wanajua kila kitu. Tunaweza waambia wafu hawajui neno lolote. Kumbe lazima tuwapime juu atakuja mtu kama mimi, atakuja kwako, lakini utafanya nini? Kumbe ni roho za mashetani zinakuja. Kumbe roho inaweza kuja, lakini tumeambiwa tuipime tujue ni gani. Kumbe hata anaweza kuja akiwa mtu aingie kanisani, uone ni kama fulani na si fulani.
Hizo roho za mashetani ni demons, they are beings, demons, fallen angels.
Si fulani.
Naomba hivi, tusije tukachanganyikiwa katika jambo hili, tuweze kuletewa hayo mafungu yanayosema ya kwamba tunaweza kuletewa roho na malaika. Mafungu hizo ziwekwe vizuri sana hapa, Roho wa Mungu aweze kutufafanulia, kwa maana tunaweza ingiza mambo mengine, tunaweza jichanganya sana tunapoanza kuleta mafundisho mengine ambayo hayajakuwa na misingi yetu.
Sasa
Mafungu haya tuweze kuyaletewa kuwekewa vizuri sana ya kwamba haya yanamaanisha ya kwamba tunaweza letewa roho na malaika.
Sasa ndio nilikuwa nataka kusema hivi. Nilianza kwa acknowledge kwa spirit of prophecy Kuna statements nyingi ambazo zina suggest ya kwamba roho anabebwa na nani? Na malaika.
Ni malaika.
Si ati sijazipitia. Kuna sehemu yake ambazo nimefanya nini? Nimeziweka. We can't do it with one day. Hatuwezi ifanya na siku moja. Tuko pamoja? Kuna sehemu ya hizo mafungu ambapo nimeziweka. Juu tukienda to that extreme and to that extent, itakuwa sasa mwanadamu pia huwa anabeba roho, anapea mwanadamu mwingine.
Wengine.
So lazima tukue cautious, tuzibalance harmoniously, tuone how do we partake the spirit of God. Tuko pamoja? Na ndio maana nilianza na kusema by just believing in Christ, already you are filled with the spirit of Christ. Si mambo mingi, theology mingi mingi, as simple as that. Just simple. Ephesians 1 verse 13. By believing in Christ, that call, na utambue Kristo ni Mwokozi, Mungu anafanya kazi ndani yako. By the way, wacha nisiende huko. Time imeenda sana. Bro, alafu tumalize, hata umenyamaza sana. Ehe.
Nimenyamaza. Kanisa Maranatha. Mimi naitwa Moses. Nilikuwa tu na ombi moja katika hilo fundisho, lakini ingefaa zaidi tuangalie fundisho moja tuichangamue kabisa, tusijichanganye mambo ya angels na mambo ya spirit. Juu tukichanganya yote mbili tutapotea kwa barabara. Comment yangu sasa ni hii: mimi napendaka kusoma Spirit of Prophecy na maandiko tumeshauriwa to the law and to the why? Because kuna vile utaelewa, kuna vile mzee ataelewa, kuna vile mzee ataelewa. And saa hii maandiko yanasema katika kitabu cha Early Writing, saa hii Mungu anakusanya watu yake katika unity of faith. Na hii unity of faith tusiposoma Biblia na tusome Spirit of Prophecy vile inatuelekeza, tutatofautiana, tutakuwa na tofauti mwisho wa siku, na tutakuwa tumetengeneza yule Mungu wa kusongo. Kuna kitabu inaitwa Darkness Before Dawn inasema it is easy to make an idol of false doctrine and theories as to fashion an idol of wood. Kwa hivyo fundisho ambalo si sawa kulingana na maandiko likiingia katika mtu, huyo mtu amefanya vile wana wa Israeli walifanya, vile unaunda ile.
Anakuwa idol worship.
So I would like to let us merge the two. Let us merge the two so that sote tuende mbinguni, kwa sababu sisi tunataka kujua Mungu na tujue Mungu wa kweli, kwa sababu hiyo ndio njia pekee yake ya kutupeleka mbinguni. Amina.
Asante. Hakuna mtu mwingine anaongea. Kuna ministration of angels. Hiyo iko na sehemu yake. Paulo nani alimuimpart na roho?
Yesu.
Yesu mwenyewe.
Kulikuwa na angels hapo katikati?
Acha.
It is from Christ straight to a sinner, the chief of sinners, Paul himself, si ndio? Na akaconvert. So kuna a lot of things. The book of Zechariah chapter 8. Ukisoma Zechariah chapter 8 ukiona vizuri how the Spirit of God inafanya kazi na mwanadamu. Kuna living examples ya interaction na Mungu na mwanadamu, even sinners themselves within the scripture. This topic is broad sana. Part ya administration of angels, sasa celestial being wako na sehemu yao ambayo pia wanafaa waangaliwe kando. Tuko pamoja? Na venye Kristo ana interact na sisi, sisi ndio hearers of salvation. Na venye Kristo anafanya kazi na sisi as hearers of salvation, pia hiyo sasa ndio inafaa tuangalie zaidi, tusimiss the point, tuweke vitu mahali hazifai. Na hiyo ndo aim yangu. Tuko pamoja? Kuweka vitu mahali hazifai, Hazifai that tuna lock Christ na Mungu mbinguni, alafu sasa angels, celestial beings peke yao ndio tuna interact na wao, ndio wanatubebea roho. It is not sensible. It is not sensible at all, at all. Unaona?
Nasema katika kazi ya ukombozi wa mwanadamu kuna nafasi ya malaika.
Kuna nafasi ya malaika ya huko kando.
Malaika mwenyewe ambayo mwanadamu hawezi fanya. Kuna nafasi ya mtu mwenzako ambaye malaika hatafanya, ni kazi ya binadamu. Na kuna kazi ya roho.
Eh, Mungu na Yesu.
So kila
Kuna kazi ya Kristo, si kazi ya roho. Tuombeni.
Ndio hiyo.
sasa hapo
Roho wa Mungu, kazi ya Roho wa Mungu.
Kuna kazi ya Kristo.
unajua umeongea kama roho hataji kwa maandiko.
Eh?
Eh.
Hiyo ni topic yake kando.
Ukitaja roho unasema ni Kristo, si roho. Kama hakuna roho na Yesu kwa maandiko.
Tuombe.